بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Nasema Allah tabaraka wa taala katika aya ya 59 ya Suratu Nisa, akiwasemesha waumini akisema: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ukifasiri neno kwa neno utasema enyi ambao wameamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini. Lakini tukifasiri kwa murad tusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha wa atiu rasula, mtiini Allah na mtiini mtume, wa ulil amri minkum, na waliokuwa na jambo miongoni mwenu nyinyi, na waliotawalia jambo miongoni mwenu nyinyi. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema na walio na mamlaka kwenu nyinyi, na waliokuwa na mamlaka miongoni mwenu nyinyi. Ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mtiini mtume sallallahu alaihi wasallam na walio na mamlaka miongoni mwenu. Kisha akasema fa in tanaza'tum fi shay'in, na ikiwa mtakhtalifiana katika jambo lolote. Fa in tanaza'tum fi shay'in, na ikiwa mtakhtalifiana, mtatofautiana katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi, basi jambo hilo lirudisheni kwa Allah. Farudduhu, basi lirudisheni, ila Allahi, kwa Allah, warasuli, na kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, mkiwa mnamuamini Allah na mnaamini siku ya mwisho. Farudduhu ila Allahi warasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, lirudisheni kwa Allah na mtume ikiwa nyinyi mnamuamini Allah na mnaamini siku ya mwisho. Dhalika khairun, hivyo ndiyo bora. Dhalika khairun, hilo ndiyo bora, kufanya hivyo yani ndiyo bora. Wa ahsanu ta'wila, na ndiko ambako kutaleta natija iliyo bora, natija iliyo nzuri, matokeo mazuri yani, sababu ta'wil ni aqibatul amri. Hiyo ndiyo aya ya 59 ya sura hii, yani Suratu Nisa. Labda kabla tujaanza kutoa maelezo, tutaeleza sababu nuzul, sababu ya kuteremka aya hii kama wanavyoeleza wanawachuoni wa tafsiri kwa riwaya za wanawachuoni wa hadithi ambazo zimepokewa na wanawachuoni mbalimbali, lakini mimi nitaisoma riwaya ambayo pia vile vile imepokewa na al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim na Imam Ahmad. Imam Ahmad bin Hanbal ameipokea hadithi hiyo kutoka kwa Abu Muawiya, kutoka kwa A'mash, kutoka kwa Sa'd bin Ubaida, kutoka kwa Abu Abdurrahman as-Sulami, kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu amesema: ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sariyatan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma kikosi cha jeshi, alituma askari wake wanajeshi, kikosi kimoja. Wastamala alaihim rajulan min al-ansar, na akawa amemfanya kiongozi, amemfanya amil, Mtu mmoja katika Ansar, kuna mmoja akamchagua akamwambia, wewe ndio utakayekuwa mkubwa wao, ndio amiri wao. Falamma kharaju wajadu alaihim fi shay'in, walipotoka wajada alaihim, aliwaghadhibikia wao katika jambo fulani. Yule mtawala alighadhibika. Neno wajada katika lugha ya Kiarabu pia vile vile na maana ya kughadhibika. Falamma kharaju, walipotoka, walipokuwa kwa safarini sasa, wajada alaihim fi shay'in, aliwaghadhibikia wao katika kitu fulani. Inaonekana kama walikorofishana, akawa ameghadhibika kiongozi. Qal faqala lahum, yule kiongozi akawaambia, alaysa qad amarakum rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tuti'uni, hivi akuamrisheni Mtume sallallahu alaihi wasallam mnitii mimi? Nyinyi mmeambiwa mnitii mimi kiongozi wenu. Qalu bala, akasema ndiyo, kwa nini tumeamrishwa tufanye hivyo sisi? Qala ijma'u li hataba, akasema basi nikusanyeni kuni, leteni kuni. Watu wakakusanya kuni, mrundo mkubwa wa kuni. Thumma daa binarin faadramaha fihi, kisha akaita moto, akaitisha, akaagizia leteni moto, akauwasha kwenye kuni hizo. Thumma qal, kisha yule bwana akasema, azamtu alaikum latadkhulunnaha, mimi nishaamua, nimeazimia kwa moto huu mtauingia, ingieni kwenye moto. Mimi si kiongozi wenu, haya moto uingieni sasa, maana hamunielewi mimi, ingieni wenyewe kwenye moto. Fahamma alqaumu an yadkhuluha, baadhi ya watu wakakusudia kuingia kweli, wakataka kuingia, tumeamrishwa na kiongozi. Qal faqala lahum shabun minhum, akawaambia kijana mmoja katika wao, kijana mmoja akawaambia wenzake, innama farartum ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minan nar, nyinyi mlikimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kuukimbia moto. Mmeacha dini zenu, mmeacha shughuli zenu na mambo yenu, mkaja katika dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini ya haki, kwa sababu ya kukimbia moto. Fala tajalu, mimi naona msifanye haraka, hatta talqau rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka mkutane na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo liacheni, watu wasikubali, wasiingie kwenye moto. Twendeni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in amarakum an tadkhuluha fadkhuluha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaamrisheni muingie moto huo, basi muingieni. Qal faraja'u ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kasema wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa akhbaruhu, wakamuelezea habari ile namna mambo yalivyokuwa. Faqala lahum sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, lau dakhaltumuha, lau mngeuingia ule moto, ma kharajtum minha abada, msingeutoka milele. Innama ta'atu fil ma'ruf, utiifu unaozingatiwa ni katika mambo mema. Mtu akikuamrisha jambo ovu, jambo la munkar, usitii. Sasa mngejiingiza wenyewe katika moto, msingeutoka. Tumeelewana? Kwa hiyo hapa wanasema kwamba ikateremka aya hii, yani anasema al-Imam al-Bukhari katika riwaya aliyopokea kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu, sema kauli yake taala, atiu Allah wa atiu ar-rasula wa ulil amri minkum, nazalat fi Abdillah ibn Hudhafa ibn Qais ibn Adi idh ba'athahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi sariya. Aya hii iliteremka kwa Hudhafa ibn Qais ibn Adi wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma kwenda kwenye vita, ani kikosi cha vita alipokitoa, maneno haya ndiyo akawa yameteremshwa baada ya hapo. Sasa aya inatuonyesha kuwa sisi tunatakiwa tumtii Allah na mtume wake. Atakayemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye amemtii Allah, na haiwezekani ukasema mimi bwana angalia taa ya Allah peke yake Mwenyezi Mungu, mtume taangalia. Ni lazima ufuate yaliyokuja katika Qur'ani na katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huo ndio ukamilifu wa taa, mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ulil amri minkum, na walio na mamlaka katika nyinyi. Wanawachuoni katika neno ulil amri minkum wamelifasiri kwa maana nyingi.
Wengine wanasema ni watawala, wengine wanasema kwamba hata wanawachuoni pia, yani ulil amri maana yake ni ahlul fiqhi wad-din, ni watu wenye fiqhi, watu wenye dini, kwa maana viongozi wa dini. Al-Imam Abu al-Ali anasema al-ulama, ulil amri minkum, anasema al-ulama. Lakini Ibn Kathir anasema wadh-dhahir wallahu a'lam, dhahiri ilivyo na Allah ndiye anayejua zaidi, anna al-ayata 'ammatun fi jami'i ulil amri, aya hii ni yenye kuenea watu wote waliokuwa na mamlaka, min al-umarai wal ulama, miongoni mwa umara, maamiri, yani watawala, na vile vile wanawachuoni wanaingia katika neno wa ulil amri minkum, kwa sababu Allah tabaraka wa taala alishaelezea habari za wanawachuoni, laula yanhahum rabbaniyun, rabbaniyun wanakusudia alulama, basi lau wangewakataza wao wanawachuoni wao, wal ahbaru na watawa, an qawlihim al-ithm wa aklihim as-suhut. Kadhalika Allah tabaraka wa taala yasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua, watu wa dhikri, yani watu wenye kujua, ikiwa nyinyi hamjui. Na muradi hapo ni wanawachuoni. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika maelezo yake anaishiria hivyo kwamba watu, na kadhalika Qur'an inatuelekeza kwamba tuwasikilize wanawachuoni na tuwatii wanawachuoni katika yale ambayo ndani yake yana hujja na dalili. Sasa ukiangalia aya yenyewe mweko wake pia inatuishiria hivyo kwamba tuwasikilize na tuwatii maulama au maumara katika yale ambayo kuna hoja na dalili na hakuna maasi ndani yake, kwa sababu aliposema atiu Allah, atiu Allah wa atiu rasul, kataja taa mbili, mtiini Allah na mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akasema wa ulil amri minkum, hakusema wa atiu ulil amri minkum, hakukariri neno taa, ilikuwa yatosha wa atiu Allah warasula wa ulil amri minkum, sio ya ayuha alladhina amanu atiu Allah warasula wa ulil amri minkum. La, kama kukariwa taa basi ingesema atiu Allah wa atiu rasula wa atiu ulil amri minkum, lakini ilipokuja taa katika sehemu mbili na moja ikaja atfi tu ya kawaida bila kukaririwa fi'li, inaonyesha kwamba ta'atu al-umarai wal ulama yakunu bi ta'ati llahi fi ta'ati llahi wa rasuli, mtiini Allah na mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam na walio na mamlaka katika miongoni mwenu au walio na ilmu miongoni mwenu, kuonyesha kwamba amri zao hao waliokuwa na mamlaka kwetu sisi wakatawalia mambo yetu, amri zao ni lazima ziwe zinafikiana na nini? Na taa ya Allah na taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukitazama hadithi tuliyoisoma inasimamia hivyo. Sahaba au kijana mdogo awaambia, msiuingie moto, jambo hili msilifanyie haraka, tulipelekeni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau ingekuwa taa ya kiongozi inatiiwa katika wakati wowote ule bila kuangalia huku wala huku, kama vile taa ya Allah, basi watu wangeingia katika moto. Lakini lazima taa ile ipasishwe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, ni kweli tuingie? Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam angesema ndiyo, basi sisi tungemtii kiongozi kwa sababu ya amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunasema la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hapana utiifu kwa kiumbe. Innama ta'atu fil ma'rufi, taa inakuwa ni katika wema. Hakuna taa kwa kiumbe, kumtii kiumbe katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Kujiua mwenyewe ni maasi na ufisiki na ni jambo baya. Kwa hiyo hata kama kiongozi atakuamrisha haifai kumtii katika hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasisitiza watu wamtii yeye na wamtii mtume na waliokuwa na mamlaka watiiwe vile vile, ikiwa hawakukhalifiana na mwenendo wa Qur'an na mfumo na maamrisho ya Qur'an na Sunna. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu ya pili anatufunulia zaidi kwamba sehemu mbili ndio marejeo na ndio miiyar, ndio mizani. Anasema fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa mtakhtalifiana, mtatofautiana katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi war rasul, ya kusema wa ulil amri minkum, Farudduhu ila Allahi war rasul, basi lirudisheni kwa nani? Kwa Allah na Mtume. Na hapo ndipo mahali pa kurudisha. Kwa hiyo hapa tuambiwa jambo lolote lile katika jambo la dini likiwa limeingia ikhtilafu baina yetu, basi jambo hilo turudishe kwenye Qur'ani na kwenye Sunna. Ila Allah, yani ila alkitab, ila alquran, wa ila ar-rasul, war-rasul kwa maana ila sunnatihi ba'da mautihi. Tulipoambiwa ikiwa mtatofautiana katika jambo lolote lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu, muradi wake ni kwamba lirudisheni mlitazame kwenye Qur'an na kwa Mtume. Na maana kwamba baada ya kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo tutarudisha wapi? Kwenye sunna, sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa haina maana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kaburi yake, kwamba tuende kaburini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukasimame tu, pengine tuulize swali letu, kama tuandike kijikaratasi tumbukize tutoe jawabu. La, tulipoambiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ina maana kwenye sunna. Sasa hapa ni katika jambo lolote la dini, kwa sababu wanasema siyaq au mtiririko wa maneno ulipokuja umekuja katika njia ya kuenea bila ya kubakisha jambo dogo wala jambo kubwa, jambo la sunna wala jambo la wajib, jambo lolote lile. Fa in tanaza'tum, kwa sababu wanasema neno fa in tanaza'tum fi shay'in, neno shay'in ni nakira, ni neno lenye kuenea, nakira halimuhusu mtu maalum. Sasa neno hili linapokuja kwenye mtiririko wa sharti, basi linafidisha umum. Ndio wanasema an-nakiratu fi siyaqi sharti tufidu al-umum. Neno linalokuja kwa nakira likiwa katika mtiririko wa sharti, na neno in katika lugha ya Kiarabu husema in kunta mathalan sadiqan, ikiwa wewe ni mkweli, hii ni sharti ha? Basi utafanyika kadha. Kwa neno in ni katika adawatu za sharti, ni katika zana za kuleta sharti katika lugha ya Kiarabu wanasema in ni katika adawati za sharti. Kwa hiyo ukisema fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa mtakhtalifiana kwenye jambo lolote, kwa neno shay'in kwa sababu ni nakira, yani kitu ambacho hakimuhusu maalum, mtu maalum, ni kitu chochote, ina maana kwamba hapo itakuwa neno hili limeenea. Ikhtilafu ikipatikana kwenye jambo lolote lile linalohusiana na masala ya dini, farudduhu ila Allahi war rasul, hilo jambo lirudisheni kwa nani? Kwa Allah. Liangalieni kwenye Qur'ani na liangalieni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje. Mimi na wewe tumekhtalifiana kwamba jambo hili lafaa, mwingine anasema halifai. Turudishe wapi? Kwenye Qur'ani na wapi? Kwa Mtume. Kwa hiyo aya hii pia vile vile ni ushahidi wa kwamba sunna ni hujja mustaqilla, kwamba sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hoja ya kujitegemea katika Uislamu. Mtu hawezi kusema kwamba mimi sitaki isipokuwa Qur'an, kwa sababu sisi tumeletewa kitabu Qur'ani basi. Qur'an, sisi tumeachiwa Qur'ani peke yake. Itakuwa sio sahihi, kwa sababu unaambiwa war rasul, na maneno haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu na kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi imetuthibitikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza maneno mengine yasiyokuwa Qur'an, ambayo ni ufafanuzi wa Qur'an kama aya 44 katika surati An-Nahl inavyoelezea, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, tumeteremsha kwako wewe dhikri, yani hii Qur'an. Dhikri tayari ishatajwa, wa anzalna ilayka dhikra, na tumeteremsha kwako wewe dhikri, yani Qur'an. Alafu kuna kitu kingine kinafuatia, sema litubayyana linnasi, ili uwabainishie watu ma nuzila, litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, ili wabainishie watu kile ambacho kimeteremshwa kwao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa wadhifa wa kubainisha. Uko wapi wadhifa huo? Dhikri ndio hii ya dhikrul hakim. Huo ubainifu wake uko wapi? Ndio sunna zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Na ndio wakiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaamrishwa, yatajeni yale ambayo yanasomwa katika nyumba zenu katika aya za Allah tabaraka wa taala na ile hikma inayosomwa ambayo ni sunna. Alhikma as-sunna. Kwa hiyo sunna ni masdarun tashri'iyun, ni masdar ya kisheria kama vile ilivyokuwa Qur'an, isipokuwa Qur'an kuthibiti kwake ni qat'iyyu thubut, yani imethibiti bila ya kuwa na mashaka ndani yake kwamba aya hii sahihi au dhaifu, tofauti na nini Na sunna. Sunna ni masdari kisheria, na Mtume anaposema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kauli yake inatangulizwa na inapewa uzito. Kauli yake inaweza ikaifanya aya iliyokuwa amma kuifanya kuwa ni khasa. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya iliyokuja mujmala kwa ujumla haikufafanuliwa, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam inaifafanua aya. Huwezi kusema kwa mimi nichukua aya hii kama ilivyo, ina maana kwamba utakwama tu. Tutakwambia kwamba swali kama ilivyoeleza Qur'an, Qur'ani tu, swali kama ilivyoeleza ile Qur'ani ilivyo, utashindwa na matokeo yake utatoka nje ya Uislamu, kwa sababu utalazimishwa vitu ambavyo hutaweza kuvielezea. Kwa ni lazima ubainifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uwepo, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ikiwa nyinyi mtakhtalifiana katika jambo lolote, basi lirudisheni wapi? Lirudisheni kwa Allah, yani kwenye Qur'ani wa Rasuli na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtafanya hivyo ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu na mnaamini siku ya mwisho. Ina maana kwamba kama hamumwamini Allah tabaraka wa taala siku ya mwisho hamwezi kufanya hivyo. Mambo yenu mtayamaliza wenyewe wenyewe mnavyotaka wenyewe, hamtoangalia Qur'an wala hamtaangalia Sunna, kwa sababu hamumwamini Allah tabaraka wa taala. Lakini wenye kumwamini Mwenyezi Mungu wao watayarudisha mambo yao kwenye Qur'ani na kwenye Sunna, yale ambayo wao wamekhtalifiana baina yao, yale ambayo hayana ikhtilafu. Kwa hiyo hii ni hoja ya nini katika aya hii? Ni hoja ya nini? Na labda mnani anaweza kueleza katika mambo ya kisheria ya kidini, kuna hoja gani tunaipata ya tatu hapa ni ambayo haikutajwa? Naam, ijmaa, kwamba ijmaa ni hujja ikiwa maafikiano ya wanawachuoni au maafikiano ya watu katika masala, watu wote wameafikiana juu ya jambo fulani, basi jambo hilo liloafikiana ni hoja. Mfano, tumeafikiana sote kwamba swala ni faradhi, kuna mtihani katika, kuna ikhtilafu, na kwa kuafikiana kwetu sisi ni hujja. Tumepata wapi maneno haya? Pale aliposema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, ikiwa mmekhtalifiana katika jambo lolote, basi lirudisheni wapi? Kwa Allah na kwa Mtume. Idha lam tatanaza'u, ikiwa hamkukhtalifiana, ina maana lile mlioafikiana ni hoja. Si mnanielewa? Ikiwa mmekhtalifiana, basi ile ikhtilafu yenu irudisheni kwenye kitabu na sunna. Je, kama hatukhtalifiana katika jambo, sote tumeafikiana kwamba jambo hili ni hivi, tuna haja tena kurudisha kwenye kitabu na sunna? Tunasema hiyo ni ijmaa. Sasa ndio maafikiano ya umma, kwamba umma umeafikiana juu ya uharamu wa jambo kadhaa, umma umeafikiana juu ya uhalali wa jambo fulani.
Kuafikiana inakuwa lazima kwa basis ya Qur'an na Sunna.
Naam, bila shaka Waislamu hawawezi kuafikiana juu ya kinyume na Qur'an na Sunna. Sote tumeafikiana kwamba swala tano ni faradhi. Maafikiano si maafikiano? Je, hili vitu tulivyoafikiana ni kinyume na Qur'an na Sunna? Jawabu la. Waislamu wote wameafikiana juu ya uharamu wa khamr, pombe, zina, riba na mambo mengineyo. Ina maana kwamba maafikiano haya ni hujja. Kwa hiyo tunapata kwamba hujja ni kitabu Allahi wa sunnat rasulihi sallallahu alaihi wasallam wal ijma'. Lakini ijma' lazima iwe imeegemea katika, isiwe ni kinyume na Qur'an na Sunna, lakini ni hoja katika hoja za Uislamu. Kwa farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi mnamwamini Allah na mnaamini siku ya mwisho, dhalika khair, hiyo ndiyo bora. Kufanya hivyo ndivyo bora. In kuntum wadhalika khair wa ahsanu ta'wila, na hilo ndio itakaleta matokeo yaliyo mazuri, akiba yake itakuwa ni nzuri, kwa sababu ma yaulu ilayhi al-amru yakunu hasanan, lile jambo litakapokuwa limerudi nyuma, mwisho wake itakuwa ni jema. Haiwezekani mkajuta kwa sababu mmejihukumu kwa kitabu na sunna, mkasikitika kwamba sisi tutaka kuhukumu hivi, baadaye tukaambiwa kitabu na sunna tumefuata, kumbe mambo yenyewe yamekuwa namna. Hamwezi kujuta. Siku zote mnapohukumu na mnapotoa ufumbuzi wenu kwa Qur'ani na Sunna, hamwezi kujuta. Hatima yake itakuwa ni njema, ni kheri na ina matokeo yaliyo mazuri. Lakini dhidi yake tutaona katika aya 60 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakapokuwa tunaelezea aya 60 Akiwazungumzia Mayahudi, alam tara ila alladhina yazumuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Ukisoma aya hizi utakuta ni dhidi ya aya iliyotangulia. Mayahudi na Manasara na wengineo katika wanafiki, wao wataka kuhukumu kwa nini? Kwa taghuti. Hawataki kuhukumu farudduhu ila Allahi war rasul. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifuatishia aya hii ya 60 na 61 katika Suratu Nisa baada ya aya hiyo. Wallahu a'lam. Naam. Kuna maswali? Nimemaliza darasa yangu. Naam.
Wengi aya hii wanaitafsiri nini? Waidha atiu llah wa rasulahu wa ulil amri
Au ulil amri minkum. Naam.
yani serikali ndio hawa watoto
Sisi tunasema ulil amri ni kila aliye na mamlaka. Ulil amri ni kila aliye na mamlaka. Akiwa ni Muislam basi atakuwa ni ulil amri. Kama serikali ni ya Kiislamu utakuwa ni ulil amri, naye ni minna, na sisi tutamtii katika mema. Yale ambayo sio mema hatutamtii. Na hata kama mtawala si Muislamu, akiwa anawaamrisha watu katika mambo ambayo si kinyume na Uislamu, watu lazima wamtii, lazima watu wamtii kwa sababu ya mamlaka aliyokuwa nayo na ufisadi ambao unaweza kujitokeza katika kupinga hilo. Kwa mfano, imetolewa kwamba amri watu wasikate miti, mtawala anasema hivyo, naye si Muislamu, unasemaje? Sema tawaghuti bwana, mimi simtii bwana, miti yangu mwenyewe nitakata mimi. Huruhusiwi, ni lazima utii amri hiyo, lazima kila mmoja akalimie shamba lake, lazima utii katika hilo jambo. Jambo linaweza kuwa ni mubaha kwako wewe, nikitaka nitalima, sipotaka silimi, si wajibu wala sio faradhi katika dini. Lakini ikishakuja amri na huyo atoa amri hiyo ni mwenye mamlaka, lazima utii, inakuwa ni wajibu sasa kwako wewe, lazima utekeleze. Kila mmoja asafishe kiwanja chake, ni wajibu sasa. Badala ya kuwa sasa ni jambo la nini la khiari kwako wewe na mubaha, inabadilika inakuwa ni wajibu. Lakini watu wote wachukua mikopo ya riba, naambia hapana, hata wewe Muislamu utasema la. Tena sio Muislamu, awe sahaba, utasema la. Tunafahamu? Kwa hiyo mtawala atakapokuwa ametoa maamrisho, watu watakana wamtii. Lakini kama mathalan katika masala ya dini, sisi tutawasikiliza wanawachuoni, madha yaqulun, wanasema nini kwa hujja na dalili na yale ambayo tunaona kwamba wameegemea kwa ijtihadi ndani yake. Watu awamu watatii katika hilo, watasikiliza, wala wao hawana fursa ya kujitahidi kwa sababu hawana vigezo vya kufanya hivyo. Na vile vile katika watawala, wawe ni Waislamu au si Waislamu, lakini watakapokuwa wanaamrisha katika jambo ambalo sio kinyume na dini, tutawatii katika hilo. Kwa hiyo aya inaweza ikawaingia katika namna fulani, na pia vile vile haiwagusi kwa namna fulani, haiwagusi katika namna fulani. Wallahu a'lam. Naam.
Mimi swali langu ni katika hawa watu wanaoamini watu wa Qur'an. Sasa katika aya kama hizi hapa huwa hawazizingatii au kwamba wanaichukua kama ni katika Qur'ani au si katika Qur'ani.
Uelewa ndio duni. Sasa mtu anajaribu kupindisha vile anavyotaka yeye mwenyewe, lazima atakwama. Atakwambia hapa والرسول وأطيعوا الله والرسول أطيعوا الله وأطيعوا الرسول أولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Hapa ni katika yale ambayo yanafikiana na Qur'ani, ile ile Qur'ani inafafanua kama akifafanua swala, akifafanua zaka. Sasa ukimuuliza ufafanuzi huu umepata kwenye Qur'ani, hana. Kwa sababu ukisema kwamba mimi nafuata Qur'ani tu, sasa yale maelezo yako pia unayotoa itaikana uyaegemeze kwenye Qur'ani, sikawa watumia ubongo wako tu. Na ndio maana kuna wengine wakalazimishwa mpaka kufanya mambo ambayo ni kinyume. Haya, wasema swala Wewe wasema kwamba wafuata Qur'ani, hebu swali kama Qur'ani ilivyokuamrisha. Mtu asimama aswali rakaa mbili, afunga mikono. Mbona afunga mikono wewe? Kwenye kufunga iko wapi kufunga mikono katika Qur'ani? Aachia. Allahu akbar wa rukuu. Hiyo Allahu akbar wewe umeitoa wapi kutoka kurukuu sema Allahu akbar? Ha? Anda kimya kimya. Mbona ushike magoti? Nasema nani ushike magoti kurukuu? Nani kakufundisha kurukuu kwamba anasema ushike magoti hivi? Nani? Basi akirukuu mwenyewe aning'inia hivi. Sami Allahu liman hamid. Akakwambia nani kwamba ukishatoka kwenye rukuu unyanyuke? Kwenye Qur'ani imetuonyesha kwamba ukishamaliza kurukuu alafu wanyanyuka. Na hiyo sami Allahu liman hamid umeitoa wapi kwenye Qur'ani? Acha sami Allahu liman hamid, akisharukuu hivi enda moja kwa moja udu. Eh? Anatoka tu kwenye dini. Mara akaa sijida ya pili, kakufundisha nani? Ataka kutoa salamu. Nani kakufundisha salamu? Kwa tulia. Akitoka hapo safari. Sasa mtu kweli atakuwa kwenye dini huyu. Walifikia baadhi yao kufanya hivyo, sababu kila unavyojikakamua utakwenda utakwama, huwezi kusalimika. Ni madhhabi potofu, na ndio maana ni jambo limekuja kwa kishindo kikubwa katika baadhi ya miji, alafu likayeyuka kama vile alikuwepo. Usije utasikia vijijini kwamba mahali fulani ni cheche cheche zilizobakia, lakini tayari wamefeli watu wenyewe, hawawezi kufaulu kwa sababu Qur'ani inawakataa moja kwa moja. Qur'ani inawakataa, na ule Uislamu wenyewe hasa hauwezi ukawepo kwa sababu ya kusema kwamba mimi nafuata Qur'ani tu, haiwezekani. Labda ulete maelezo mengine sasa. Naam.
Tunaulizia kwamba kwenye mamlaka aya jinsi ilivyokuja ni sahihi kabla sijawatii waliokuwa yani waliopewa madaraka miongoni mwao, sharti kwanza mtii Allah na mtume wake, ni sharti.
Naam. Ni taa kumtii Allah na mtume wake na walio na mamlaka, lakini taa ya walio na mamlaka inakuja kwa taa ya Allah, inakuja kwa taa ya nani? Ya Allah, baada ya kumtii Allah, na taa hiyo isikhalifiane na taa ya nani? Ya Allah. Innama ta'atu fil ma'ruf, taa inakuwa katika mambo mema.
Na lingine nilikuwa naulizia kwa hapa Tanzania, yani mamlaka ya Waislamu inatambuliwa kwamba yapo kwa taasisi ya BAKWATA,
Si kweli? Yatasema kwa vipi?
yani kwa maana kwamba ni watu ambao wamechaguliwa na serikali kwamba masaili ya dini basi watakuwa wanachukua kutoka taasisi kwa
Sisi tutamtii kile ambaye anaonekana kwamba ana mamlaka, akiwa ni kiongozi ana nguvu za dola, au ana mamlaka kwa kuwa na ilmu. Tutamtii katika wema, tutamtii katika wema. Kama kiongozi mtawala akasema wewe mtii huyu, msikilize huyu, mimi nitamsikiliza huyu kwa sababu amepewa mamlaka na nani? Na kiongozi, lakini katika nini? Katika wema, kama vile ambavyo mimi nitamtii yeye katika wema. Ufahamu? Lakini masuala ya dini si lazima mtu pia achaguliwe. Mtu akishakuwa na ilmu basi watu watamsikiliza katika ile ilmu. Sisi tutawasikiliza wanawachuoni wanaozungumza kwenye vitabu, na hawajapewa mamlaka yote, sio na serikali wala na nani, hawa kina Ibn Kathiri, kina Imam Bukhari, kina Ahmad, Imam Shafi'i na wengineo. Tutayasikiliza yale wanayozungumza kwenye vitabu vyao na maelezo yao, na tutayatii sisi ikiwa katika masala hayo wametolea fatwa kwa jitihadi zao mathalan, au fatwa ambazo zinaendana na Qur'ani na Sunna. Tutayafanyia kazi mambo hayo. Mmoja amechaguliwa na serikali au hajachaguliwa? Je, kwamba akichaguliwa kiongozi au mtawala nani, shekhe mathalan, pengine ni Baniani, shekhe wa Kibaniani au Bohora, kama nyinyi Waislamu mtini, mtakubali? Sisi katika dini yetu tumtii isipokuwa yule ambaye ana istihqaq ya kutiiwa, au kwamba kuanzia leo nyinyi Waislamu tunawaletea imamu wenu hapa atakuwa ni Samuel, serikali imesema tutatii. Hata wewe nani hatuwezi kumtii, sio serikali hii, hata Umoja wa Mataifa hatuwezi kutii katika ile kwamba nyinyi Waislamu mtaswalisha na John siku moja. Basi aswalisha aadhini tu, tutamwambia hamna nafasi, nyingine msikiti wake kwa kaadhini. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك سدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. Anasema Allah tabaraka wa taala kuanzia aya ya 60 mpaka 63 katika Suratu Nisa, baada ya kuelezea katika aya ya 59 wapi watu warejee wakati wa mizozo na ni nani anastahiki kutiiwa. Hayo yametajwa katika aya ya 59 kwamba Allah tabaraka wa taala na mtume wake ndio wanastahiki kutiiwa, kadhalika na wale waliokuwa na mamlaka miongoni mwetu watakapokuwa wametuamrisha ile ambayo hayapingani na kitabu wala sunna. Kadhalika tunapokuwa tumekhtalifiana baina yetu, basi turudishe mizozo yetu kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sisi ni waumini wa kweli. Tukifanya hivyo tutapata kheri. Kufanya hivyo ndio kheri na ni jambo ambalo litatuletea matokeo mazuri. Sasa baada ya maelezo hayo au baada ya aya hiyo, ikafuatia aya nyingine ambazo zinawazungumzia wale ambao wanajaribu au wanataka kujihukumu kwa isiyokuwa misingi hii miwili au msingi wa kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanataka kujihukumu kwa isiyokuwa wahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik. Je, umewaona wale ambao wanadai kwamba wao wameamini kile kilichoteremshwa kwako wewe na kile kilichoteremshwa kabla yako? Alam tara, je umewaona, ila alladhina, wale ambao, yazumuna, wanadai, annahum, kwamba wao, amanu bima unzila ilaika, wameamini yale yaliyoteremshwa kwako, wama unzila min qablik, na yale yaliyoteremshwa kabla yako. Umeshawahi kuwaona? Yuriduna an yatahakamu ila taghuti, wanataka kujihukumu kwa taghuti. Ushawahi kuwaona watu hao? Mwenyezi Mungu anamalizia kusema kipengele hicho, waqad umiru an yakfuru bih. Inaitwaje hiyo? Watu wa balagha wanaita nini? Tafili au istidrak. Tayib, inawezekana kama ni katika sehemu katika tadhili kama wanavyosema, yani kufuatishia maneno ya kubatilisha au kufuta dhana ambayo sio sahihi. Mtu kusema kwa mfano, waqad umiru wama unzila ilayka wama unzila min qablika bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna yatahakamu ila at-taghut.
Sasa Mwenyezi Mungu anabainisha ubaya wa huo taghut, waqad umiru an yakfuru bih, au ubaya wa kufanya hivyo. Anasema umewahi kuwaona au umewaona wale ambao wanadai kwamba wao wameamini kile kilichoteremshwa kwako wewe na kile kilichoteremshwa kabla yako, wanataka kujihukumu kwa taghut na hali ya kuwa wameamrishwa kumkufuru taghut, na hali ya kuwa wameamrishwa kumkufuru taghut. Wayuridu shaitan, na shaitani anataka shaitan an yudhillahum dalalan baida, kuwapoteza wao upotevu wa mbali zaidi. Na maana shaitani ndiye anayechochea jambo hili. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema hadha inkarun min Allahi azza wa jal ala man yad'i al-iman bima anzala Allah. Aya hii au maneno haya ni kupinga kwa Allah tabaraka wa taala, kuwapinga wale wanaodai kuamini bima anzala Allahu ala rasulihi, yale aliyoteremsha Allah kwa mtume wake, wa ala al-anbiya'i al-aqdamin, na kudai kwamba wameamini yale yaliyoteremshwa kwa manabii waliotangulia wa mwanzo. Wa huwa ma'a dhalik yuridu at-tahakuma fi fasli al-khusumat ila ghairi kitabi llahi wa sunnati rasulih, na mtu huyo pamoja na hivyo na kudai hayo kwamba yeye anaamini hivyo, anataka kujihukumu katika mambo ya mizozo, husuma, kumetokea uhasama baina yao, anataka kujihukumu katika isiyokuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu wala sio katika isiyokuwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir anasema kauli hii ni kuwapinga au kumpinga yule anayedai kwamba anamuamini au anadai kwamba ana imani ya kuamini yale aliyoteremsha Allah juu ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam na juu ya manabii waliotangulia. Wakati huo huo mtu huyo anataka kujihukumu kwa isiyokuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu wala sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anawapinga watu wa sampuli hiyo, na wanasema hayo ni kama vile ilivyotajwa katika sababu ya kuteremka aya hii kwamba mtu mmoja katika Ansar na mtu mwingine katika Mayahudi waligombana. Mtu katika Ansar, mmoja katika Ansari wa Madina na mwingine ni Myahudi, waligombana. Ikawa yule Yahudi anasema baini wa bainaka Muhammad, baina yangu mimi na baina yako wewe ni Muhammad, ndiyo hakimu baina yetu. Na yule Ansar anasema baini wa bainaka Ka'b al-Ashraf, baina yangu mimi na baina yako wewe tukwenda kuhukumiwa na Ka'b al-Ashraf, kiongozi wa Mayahudi. Inasemekana huyu Ansar anataka hivyo, Yahudi anataka tuende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna kauli hiyo. Na vile vile inasemekana kwamba aya hii iliteremka kuhusiana na kundi la wanafiki, katika baadhi ya watu waliodhihirisha kwamba wao wameingia katika Uislamu, lakini bado wakawa wanataka kuhukumiana kwa hukumu za jahiliya. Afa hukma aljahiliyati yabghun. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anasema hivi, kweli wanataka hukumu ya kijahilia? Kwa hiyo imesemekana pia aya hii imeteremka kwa wanafiki. Ibn Kathiri anasema wal ayatu a'ammu min dhalika kulli, aya inaenea zaidi kuliko hayo yote. Aya hii haikuteremka au makusudio yake si wanafiki wala si Mayahudi wala si Ansari wala nani, bali aya makusudio yake yanaenea zaidi kuliko hilo, kuliko hivyo. Fa innaha dhammatun liman adala anil kitabi was sunna, aya hii inamsema vibaya yule ambaye atakengeuka kukiacha kitabu na sunna. Watahakamu ila ma siwahuma min albatil, na akataka kujihukumu katika vitu visivyokuwa hivyo katika batil. Kwa hiyo hapa inaonekana pia aya inaonyesha kila hukumu ambayo itatolewa, kila hukumu itakayotolewa ambayo ni kinyume na Qur'ani na Sunna, hukumu hiyo ni batil, na hiyo ndio taghut. Hukumu yoyote ambayo si hukumu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu wala sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani iko kinyume na mafundisho hayo, hukumu hiyo ni hukumu ya kitaghuti na ni hukumu batil. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa wanataka kujihukumu kwa taghut na sheitani anataka kuwapoteza wao upotevu wa mbali kabisa.
Dhalalan baida. Tena wa idha qila lahum, wanapoambiwa wao, taalau ila ma anzala Allahu wa ila rasul, njooni kwenye lile ambalo aliteremsha Allah, njooni kwenye kile ambacho amekiteremsha Allah, na njooni kwa mtume, yani njooni kwenye Qur'an na njooni kwenye Sunna. Taalau ila ma anzala Allahu, njooni kwenye kile alichokiteremsha ya Allah, yani Qur'an, wa ila rasul, na njooni kwa mtume. Raaita almunafiqina yasudduna anka sududa, utawaona wanafiki wanakupuuza wewe kukupuuza, au wanapinga kukupinga. Sududa ay yu'ridunaka i'radan, yuriduna anka i'radan, wanakupuuza kalmustakbirina an dhalika, kama vile ni wenye kutakabari katika hilo. Utawaona wanafiki wao mara moja wanapuuza jambo hilo, mambo gani sasa, hawataki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fakaifa idha asabatuhum musiba, fakaifa idha asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim, basi itakuwa vipi, itakuwaje itakapowasibu wao mitihani, misiba kwa sababu ya yale ambayo imetangulizwa na mikono yao. Kaifa bihim idha saqatuhum almaqadiru ilayka fi masaiba tatruquhum bisababi dhunubihim wahtaju ilayka fi dhalik, basi itakuwaje itakapokuwa makadirio, mitihani ile imewasukuma waje kwako kwa sababu ya misiba ambayo imewapata na kwa sababu ya madhambi yao, wakawa wanakuhitajia wewe, itakuwaje? Leo hawataki kujihukumu na wewe, sasa wamepata mitihani ikawa hawana budi isipokuwa waje kwako, watafanya nini? Kisha asema Allah, thumma jauka yahlifuna billah, kisha utaona wanakujia wewe, thumma jauka, kisha wakujia wewe, yahlifuna billah, wanaapa kwa jina la Allah, in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, sisi hatukukusudia kufanya vile isipokuwa ni kufanya wema na kutafuta taufiki. Sisi tumefanya vile kwa nia nzuri, si kwa nia mbaya. Yani kwanza wanampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawataki hukumu yake. Wakipatwa na matatizo, ikiwa hawana budi isipokuwa uende kwake, ndio wanajileta, oh, sisi tulikuwa tumefanya vile si kwa nia mbaya, wajua. Wanaanza kujirudisha kwake. Yahlifuna billah, wanaapa kwa Allah, kwa jina la Allah, in aradna illa ihsanan wa tawfiqan, sisi hatukutaka isipokuwa kufanya ihsani na kutaka kwenda na watu. Ndio maana asema Ibn Kathiri, ay almudara, kuwa henga henga watu, tusionekane kwamba sisi tuko tofauti nao. Hatukwenda kwao i'tiqadan, kwa kuitakidi kwamba ile ni itikadi yao ni nzuri, bali tumekwenda kwao kwa kutaka kujenga uhusiano tu mzuri. Hivi ndivyo walivyokuwa wanafiki wakifanya, na Mwenyezi Mungu akawazungumzia katika aya nyingine, fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim, utawaona wale ambao katika nyoyo zao wana maradhi wanakimbia haraka haraka kwao, yani kwa Mayahudi na Manasara au wengineo, wakienda kujihukumu kwao. Lakini wakipata matatizo, ikiwa hukumu ile imewalalia kule, wanakimbia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, hao ndio wale ambao Allah anayajua yaliyomo ndani ya nafsi zao, ndani ya nyoyo zao. Hao ndio wale ambao Allah anayajua yaliyomo katika nyoyo zao. Fa'arid anhum, wapuuze wao. Fa'arid anhum, wapuuze. Wa'idhhum, na uwakanye, yani wape mawaidha. Wanhahum ala ma fi qulubihim min an-nifaq wa sarair ash-sharr, wape mawaidha, wape maneno makali kwa yale yaliyomo ndani ya nyoyo zao katika unafiki na usiri wa shari. Waqul lahum fi anfusihim qawlan baligha, na useme kuambia wao katika nafsi zao maneno makali yenye kuathiri. Kalamun balighun au balighun radi'un lahum, maneno makali, wape maneno makali yatakayoathiri katika nafsi zao. Hiyo ndio tafsiri au ndio tarjama ya neno kwa neno, wallahu a'lam. Lakini ukizitazama aya hizi, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha kwa ajili ya wanafiki, lakini tunasema bado aya itakuwa inawaenea watu wote, Kuna mambo ambayo Muislamu anatakiwa ahukumiwe, yani kwa mujibu wa sheria kutoka juu, yani mambo ya kimadania, yani mambo ya kijamii yanayozunguka watu katika masala ya ndoa, katika masala ya mirathi, katika masala mbalimbali, mambo ya visasi, alqisas, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, na mengineyo, mambo ya jinayat, watu watakikana wahukumiwe kwa mujibu wa sheria ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala, kuhukumiwa. Kadhalika kuna mambo yatakikana watu wajihukumu wao wenyewe kwa mujibu wa sheria ya Allah tabaraka wa taala. Kuna mambo mengine sio lazima uhukumiwe, wewe mwenyewe utakikana ujihukumu, kwa maana kwamba ulazimiane na sheria ya Allah tabaraka wa taala. Sasa ikiwa lile la kuhukumiwa halipo, je, hili la kujihukumu nalo mbona latushinda? Kwa mfano tujalia hakuna serikali ya Kiislamu ya kutuhukumu katika baadhi ya mambo, hakuna kisas, mambo ya jinayat yanayojitokea, yule kampiga huyu, yule kachukua hiki, mambo ya husuma katika mali, huyu kamtapeli huyu katika mali yake, yule hivi, mambo ya madai, mambo mbalimbali. Ikiwa hakuna wa kutuhukumu kwa sheria ya Allah katika hilo, je, yale ambayo yanatuhusu sisi wenyewe binafsi tutamsubiri nani aje tuhukumu? Nikisema hivi nadhani naeleweka. Itikadi zetu, katika itikadi zetu, kwa nini tusijihukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukaziweka itikadi zetu sawa sawa, tabia zetu na mienendo yetu? Kwa nini tusihukumu kwa Qur'ani na Sunna, tukaangalia mambo mengine tukajihukumu kivingine? Malezi kwa watoto, adab na akhlaq, kwa nini tusihukumu mambo haya kwa Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jambo ambalo uko huru nalo wewe, hakuna kukuzuia. Leo ta'dib mathalan, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba muru auladakum bis-salah bisab'i sinin, sio? Waamrisheni watoto wenu kuswali kwa miaka 7. Kisha asema na wapigeni katika hilo kwa ajili ya swala wanapofika miaka 10. Kwa maana kwamba mtoto wako kama swali anachezea swala na umri wake umeshafika miaka 10 na kuendelea, utakiwa wewe umpige. Na kuulizeni swali sasa, ni watu wangapi ambao tayari washawapiga watoto wao kwa sababu ya kufanya homework? Tena pengine na miaka 5 au miaka 7 au miaka 8 mtu ampige kwa sababu hakufanya homework. Watu wangapi? Watu wangapi washawapiga watoto wao kwa sababu wamewafanyia ujeuri, amemtuma amekataa? Watu wangapi ambao washawapiga watoto wao pengine kwa dhulma tu, bila sababu yote, kapiga kelele, kampiga kibao. Sasa nauliza tena swali, ni watu wangapi washawapiga watoto wao kwa sababu hawakuswali? Pengine salatul fajri imempita. Sasa hii Qur'ani na Sunna tuipeleka wapi sisi? Huoni kwamba tunahukumu kwa matamanio ya nafsi zetu? Tunaacha kitabu. Kwa hiyo inaposoma mtu arudisha kwa wanafiki. Je, sisi twafanya kama vile tulivyoamriwa? Sasa hivi sasa wewe hapa katika nchi hii kumpiga mtoto wako kwa kumtia adabu hulaumiwi, huru kabisa, kwa sababu ni mwanao. Lakini kuna nchi leo katika hii dunia huruhusiwi kumpiga mwanao. Sifahamu? Ulaya huko huwezi kumpiga mtoto, na mtoto akifika shule anaulizwa, baba akupiga? Wanaulizwa watoto, baba anakupiga? Akisema ndio baba ananipiga, wanafuatilia wale. Au nyumbani wasikia kelele, mtoto analia, askari wanakuja, na watoto wanapewa namba maalum kwamba baba yako akikupiga piga namba hii, na utapewa warning. Kwa hiyo unampiga mtoto. Ikishindikana kabisa, mwambie bwana, mtoto sisi tutamchukua. Inaonekana kwamba wewe umeshindwa kulea mtoto. Mtoto si mali yako.
Kweli ukishindwa na ikionekana unampiga mtoto, mtoto anakuja kuchukuliwa, wana vituo vyao maalum vya kuwalea watoto. Sasa huku kwetu hakuja kuwa na sheria hiyo, watoto wapiga sana, tena mtu mwingine akitaka kupiga apige kweli kweli. Nini? Kwa sababu kamtuma maji hakuleta. Unaona sasa? Lakini je, hakuswali, umechukua hatua gani? Huu ni mfano mmoja tunautoa, lakini mifano iko mingi ya namna kwamba sisi tunavyoshindwa kujihukumu na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale madogo madogo tu ambayo yako ndani ya mamlaka yetu. Sasa ikiwa sheria au serikali haihukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, sema serikali ya kitwaghuti, na wewe naye ni baba wa kitwaghuti. Naona sasa baba wa kitwaghuti hajali nyumbani kwake kuhukumu sheria ya Mwenyezi Mungu imesimama vipi. Wewe ni kiongozi, wewe ni masul kwenye nyumba yako. Kwa hiyo sheria inaanza kwenye nafsi zetu, yani kuanzia itikadi, ibada, akhlaqi zetu, yani tabia zetu na maadili yetu, kote inaangaliwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye nafsi yako na wale walio chini ya mamlaka yako. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini zikingeni nafsi zenu na nafsi za ahli zenu na moto. Neno ahli katika lugha ya Kiarabu lina maana ya mke na watoto na wale ambao tarbutuhum rawabitun qawiya fil bait, wale ambao watu ambao wana mafungamano madhubuti na ile nyumba, mpaka khadam kama ni watumishi wako pia wanaingia katika hilo. Wakingeni na moto. Sasa ikiwa wewe huangalii kwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utawakinga vipi na moto? Huwezi kuwakinga na moto. Kwa hiyo tuangalie nafsi zetu na wale walio chini ya mamlaka yetu, tusimamishe sheria kwao. Mavazi watoto wako wanayovaa, wewe mwenyewe unavyovaa na wanavyovaa watoto wako, wa kike wa kiume, wewe ni masul, ndio mwenye mamlaka na ndio mpasishaji wewe. Kule kuna upasishaji TBS, sio viwango, bidhaa hii haifai kuuzwa, isitoke. Sasa wewe ndio mpasishaji kwenye nyumba yako, hili lafaa, hili halifai. Sasa watoka vitu ambavyo haviko sawa sawa kwenye nyumba yako, na wewe huko inakuwaje? Kuonyesha kwamba tumeshindwa katika kuisimamisha hii sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa athari yake, ikiwa nyumba ile imebomoka, ile imebomoka, ile imebomoka, ile imebomoka, yani haziko katika maadili, ina maana mkorogo katika maadili katika mujtamaa nao unabadilika. Lakini nyumba hii iko sawa sawa, ile iko sawa sawa, ile iko sawa sawa, ile iko sawa sawa, ina maana kijiji kitakuwa au mtaa unakuwa sawa sawa, na mitaa inapokuwa sawa sawa tayari mji umekuwa sawa sawa. Hivyo hivyo endelea kiwilaya mpaka kimkoa mpaka kitaifa. Lakini asili uovu kwanza unaanza katika nafsi. Kwa hiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatakikana watu wajihukumu nayo. Haya, hii inawahusu kweli manafiki na wengineo, lakini aya ni amma kuliko hivyo, zaidi ya hapo. Na hukumu inayokusudiwa ni sheria ya Mwenyezi Mungu na mfumo wake katika mambo haya ya visasi, mambo ya jinayati na mambo mengine lakini pia katika mambo ya maadili na mambo binafsi katika nafsi ya mtu pia yanahusika, ambayo sisi tunayaweza na tuna uwezo wa kuyasimamia. Kwa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoziteremsha aya hizi kwa malengo watu wazingatie, tujue maana yake na tuzingatie. Nitarudia kusoma kwa tarjama kwa ufupi, alafu darasa hili tutakuwa imekwisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alam tara ila alladhina utu nasiba, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih. Hivi umemuona yule ambaye au umewaona wale ambao wanadai kwamba wao wanaamini kile kilichoteremshwa kwako wewe, yani Qur'an, na kile kilichoteremshwa kabla yako, yani vitabu vilivyotangulia vilivyoteremshwa mitume waliotangulia. Wanataka kujihukumu kwa taghuti, kujihukumu kwa batili, kwa isiyokuwa kitabu na kitabu cha Mwenyezi Mungu na Sunna, na hali ya kuwa wameamrishwa wao kumkufuru huyo taghuti. Wameamrishwa wasiende na utaratibu huo, waende kinyume na hivyo, waukane utaratibu huo.
Wayuridu shaitanu an yudhillahum dalalan baida, na anataka shaitani kuwapoteza wao upotevu wa mbali. Kibaya zaidi, wa idha qila lahum ta'alu, na wanapoambiwa wao njooni, ila ma anzala Allahu, kwenye kile alichokiteremsha Allah, yani kwenye Qur'an, wa ila rasuli, na njooni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, raaita almunafiqina yasudduna anka sududa, unawaona wanafiki wanakuzuia wewe kukuzuia, wanakupuuza. Fakaifa idha asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim, basi vipi itakuwaje itakapokuwa imewasibu wao, umewapata wao msiba kwa sababu ya yale yaliyotangulizwa na mikono yao. Thumma jauka, kisha wanakujia wewe, yahlifuna billahi, wanaapa kwa jina la Allah, in aradna illa ihsana wa tawfiqa. In aradna, kwa maana kwamba ma aradna, in aradna illa ihsana wa tawfiqa, hatukukusudia sisi isipokuwa wema na kutengeneza mambo. Hatukukusudia sisi isipokuwa kheri na kuyatengeneza mambo, yani kwenda na watu. Tawfiqa, Ibn Kathir akafsiri almudara walmusanaa, yani kujifanyisha hivi kwamba wewe pamoja na watu. Ulaika, hao waliotajwa, yani watu hao, ulaika alladhina, hao ndio wale ambao ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, anayajua Allah yale yaliyomo katika nyoyo zao. Fa'arid anhum, wapuuzi hao, wa'idhhum, na uwakanye, waqul lahum fi anfusihim qawlan baligha, na uwaambie katika nafsi zao maneno makali yenye kuathiri. Baligh ay kalamun muathir, waqul lahum kalamun radi' baligh, waambie maneno makali yenye kuathiri. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, kuna maswali? Neno taghut katika sharia ikitajwa neno taghut inakusudiwa shaitani. Faqatilu, anasema alladhina amanu walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili at-taghut faqatilu awliya ash-shaytan. Kwa hiyo wakasema wale waliokufuru wanapigana katika njia ya taghut, kwa nyinyi wapigeni, akafasiri kwa maana wapigeni marafiki wa shaitani, akafasiri taghut kwa maana ya shaitani. Hiyo ni moja katika maana yake. Kadhalika taghut ina maana pia vile vile ya kila mwenye kuabudiwa asiyekuwa Allah, yoyote asiyekuwa Allah anayeabudiwa na hali ya kuwa mwenyewe yuko radhi, lazima uweke kipengele hicho. Kitu chochote chenye kuabudiwa kinyume cha Allah tabaraka wa taala, na hicho chenyewe kiko radhi. Umeelewana? Yani kama ni mtu anaabudiwa na mwenye karidhika aabudiwe, huyo ni taghut. Tumeelewana? Kadhalika taghuti ina maana ya batil, taghuti ina maana ya batil. Kwa hiyo hapa tukisema hivi kwamba taghuti ni kila chenye kuabudiwa kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na chenyewe kiko radhi au mwenyewe yuko radhi, ina maana watatoka manabii na malaika na watu wema wenye kuabudiwa. Kwa mfano wenye kumwabudu Isa mwana wa Maryam, Isa hayuko radhi, kwa hiyo hatuwezi kumwita Isa ni taghuti. Tumeelewana? Wenye kumwabudu Uzair, Mayahudi wenye kumwabudu Uzair, tunasema kwamba Uzair si taghuti. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaabudiwa kinyume cha Allah, lakini hayuko radhi na hilo, hakuridhia yeye. Kadhalika wengineo katika manabii na watu wema kama Allata Wadda na Suwaa na Yaghutha na Yauqa na Nasra, hawa ni watu wema wanaabudiwa kinyume cha Allah tabaraka wa taala, lakini wao hawako radhi na hilo. Tumeelewana? Kwa hiyo taghuti inaweza kuwa ni shetani, taghuti ni kile chenye kuabudiwa kinyume cha Allah na kikawa kiko radhi. Kadhalika taghuti na maana ya kila batil, yuriduna an yatahakamu ila taghuti ay ila albatil.
Hawa masharifu watukuza kupita mpaka, ni kama kuabudiwa tena kaita mtauti sawa.
Kama ikiwa imepelekea katika kutukuzwa mpaka kufikia watu kuabudu na wao wenyewe wakaridhika na hilo, bila shaka watakuwa ni mataghuti. Na yoyote atakayekuwa, yoyote yule awaye atakayekuwa ametukuzwa mpaka ikafikia kuabudiwa kinyume cha Allah tabaraka wa taala, mwenyewe akaridhika na hilo, basi huyo ni taghuti.
Hiyo ni taghut. Naam.
Nauliza kuhusu hii hukumu inafungamana vipi na swala kama la Barahiani ambayo anaipeleka mahakamani kule Moshi, dokumenti nyingi sana za kimahakama zinakuwa vipi?
Swala gani sasa
Swala la msikiti wa Moshi.
limeingia vipi hapa?
Yaani nauliza kwamba hukumu yake vipi swala la mahakama.
Sisi tunasema kama tunavyosema siku zote, masala ya mtu atakapokuwa baadhi ya mambo amelazimishwa, yani hana khiari katika mambo hayo akayafanya, kama tulivyozungumzia swala la insurance, mtu akafanya ittiraran, basi mtu huyo atakuwa hana lawama katika hilo, hasa ukizingatia sheria ya nchi ilivyo. Lakini kwa khiari yako mwenyewe binafsi, jambo lako pengine unaweza ukalimaliza Kiislamu, mzozo baina yako wewe na mke wako muumalize Kiuislamu, au mzozo wenu baina yenu wenyewe msikitini mkaumaliza katika vikao na shura, mkashauriana, mkaangalia maandiko yanavyokwenda. Wewe usifanye hivyo ukaamua kutafuta sheria nyingine ya kukupa haki wewe. Bila shaka kufanya hivyo ni kujihukumu kwa taghuti. Mambo yanayohusu Waislamu na mizozo yao wanaweza kuyamaliza katika vikao vyao na katika mambo yao, na hakuna kinachompelekea yeye akimbie huko isipokuwa ni ile batili alionayo, kwa sababu watu watakapokaa mathalan kuzungumza, yakazungumza maneno kikweli kweli, hasa hana haki, hana haki hata chembe. Tumeelewana? Barahiani katika hiyo atakuwa hana haki hata chembe. Mathalan watu wakaa, sasa wewe wasema kwamba wataka msikiti wa Pongwe wako, hebu elezea wako kivipi? Akaeleza hapo kwa ushahidi huu, nilifanya hivi, nilinunua msumari, ataeleza. Lakini ukieleza maelezo upande wa pili atakuwa hana haki. Haya, wewe ulikuwa unataka msikiti huu ufanyeje? Mimi na watu wangu wanne nataka wafanyeje? Hii ni klabu hapa kucheza disco au kucheza draft hapa ndani. Kama kuswali watu waswali, kusoma watu wasoma, durusi zinaendelea. Sasa wewe wataka nini? Ikiangaliwa nusus za Qur'ani zilivyo, kazi ya misikiti na shughuli zake na mambo yanavyokwenda, huna namna ya kupinga. Sasa kwa hapa utabanwa, lakini ukienda huko uweza ukapata haki, na kati ni batil, na hicho ndio kinachomkimbiza huko. Na pia hawezi kufaulu kwa sababu huko pia si watu wajiendea tu. Tumefahamu? Kwa hiyo tunasema yoyote anayekimbia mafundisho, yani hukumu ya haki akaikimbia akajiingiza katika mambo kama hayo, atakuwa amejipeleka mwenyewe kwenye taghuti. Yeye mwenyewe anasema kuna dharura, sio dharura ya vipi, sio akafuta mguu au dharura kufanyaje. Naam.
Kuna vikundi vya hamasa kama vile Al-Shabab, wameona kwamba wao wanapigana kutumia kitabu Allah na sunna. Sasa wanaleta hamasa kwa vijana kwamba wakitoka katika serikali za kitawuti kupita katika miji yao ambao wanapigana kutumia kitabu Allah na sunna. Vipi hukumu ya mashauri gani kwa?
Uislamu hauendi katika suala la hamasa na sura kama hizo. Masala ya Al-Shabaab huko Somalia na sehemu nyingine ni mambo mengi katika misingi ya hamasa, kwa sababu pia ukirudi nyuma, na Waislamu siku zote watakana wajifundishe kutokana na matukio, msiende kama watu wasiofahamu. Mtume swalla sallam anasema la yuldaghu almu'minu fil juhri marratayn, Muislamu hagongwi katika tundu moja mara mbili. Yani hapo umetia kidole pap kwenye shimo hili, ukang'atwa tap, do nimeng'atwa, wakala, lakini nataka niangalie nini, ngoja kining'ate tena, watia tena kidole pale. Huyu ni mpuzi, mpumbavu. Atakikana uwe makini, uangalie. Umefahamu? Sasa kuna matukio mengi ambayo yanajiri ulimwenguni, yanajikariri kwa Waislamu kama ni mawaidha kwao, lakini wao hawapati mawaidha hayo kutokana na uchache wa ufahamu na uchache wa elimu. Tulizungumza huko nyuma mambo mengi, mambo kuhusiana na Algeria alivyokuwa, mpaka mambo yaliyojitokeza Afghanistani, itokee ikasimama dola kule ya Taliban na watu wakahamasishwa kwamba jihadi, watu wahame waende. Wengine kweli wakahama wakaenda. Tumeelewana? Sisi tunapozungumza maneno haya tuzungumzi kuwasapoti makafiri wanaofanya, lakini pia tunazungumza katika upande mwingine kuwalaumu Waislamu kutokana na haraka wanazozifanya.
Kitu kilichojengwa katika msingi thabit kitaendelea kubaki kuwa thabit, na kitu kilichojengwa katika msingi ambao sio thabit basi hakiwezi kusimama. Fa amma zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard. Siku zote povu linakwenda likakauka, hamasa zinakwenda zinakauka, ha? Lakini kile kinachonufaisha watu ndicho kinachobaki katika ardhi. Sasa watu wakawa wamejitolea, wamekwenda vurugu huku na huku, lakini kitu cha msingi ambacho wamekikosa, hawakufanya tasfia, hawakuweka kwamba imani ndio msingi wa kwanza, tadris, wai kwa watu, kuelimisha watu, jamii itakwenda vipi. Yani watu wakaelimishwa juu ya Uislamu wao kwanza, na wakawatekeleza wao wenyewe kwa hiari zao, na wakakitari mauti katika hilo. Na ni jambo ambalo haliwezi kuchukua mwaka wala mwaka mmoja wala miaka miwili, ni juhudi itakana zirithiwe kwa vizazi baada ya vizazi. Wasimame hawa wafanye juhudi hiyo, wakitoka hawa na kuja hawa, mpaka jamii itakapokwenda katika msingi wa sawasawa. Sasa wao wakataka kuungana makundi mbalimbali, masufi, mashia, wakina nani na vurugu, wakakusanya watu wote, wakasema tupigane na makafiri. Serikali ikapinduliwa, wakapigana. Makafiri walipokuja wakapambana nao, lakini hapo ilikuwa na kafiri Mrasha, walikuwa wakipambana na nani? Na kafiri Mrasha. Na Mrasha alikuwa hajawajua yeye, hakuwasoma, hakutumia tekniko nzuri katika vita ile, akashindwa. Lakini Muamerika alipokuja akasoma, akaona kwamba hawa imani zao haziko pamoja, haziko pamoja. Na wao wakusanya mseto wao, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Hatua ya kwanza iliyokuja wakawatumia mashia wa Mazari Sharifu huko, si ndio? Kuwapiga wale, ikawa njia ya kuingia kwanza ni hawa, kwa sababu kwanza wao wenyewe walipopata mamlaka wakawa wanagombana miaka mitano, kina Burhanuddin Rabbani, kina Sayafu, kina nani, vurugu miaka mitano wapigana, nani awe mtawala, Shia au Suni au Sufi? Sasa kwa nini imewagharimu hili? Kwa sababu hawakutaka kuisafisha safu tangu mwanzo. Sasa gharama yake inakuwa ni kubwa, watoa nguvu za miaka mitano 10 kwenye kusimamisha kitu kwa mabavu, alafu chajanguka kwa siku mbili. Kwa hiyo Marekani alipokuja yeye akazoa tu basi, kadhia ikaisha. Wakarudi wale wale kina Karzai tena katika mamlaka. Umeona sasa? Sasa na hili ndilo ambalo linaonekana litakujitokeza au limeshajitokeza wapi? Somalia. Watu kutumia hamasa na wengine wafunga virago kwamba watakuhama waende zao wapi? Somalia, wakaishi kwa sababu kuna dola ya Kiislamu. Watu watakana watumie maarifa na akili, kadhalika wafuate mwongozo wa sawasawa wa ilmu. Alhamdulillah, katika ulimwengu wetu tunao wanawachuoni wakubwa wa Ahli Sunnah wal Jamaa, waulizwe, shekhe, hii ni jihadi, je, sisi tuende kule tuhamie kule? Bila shaka wanawachuoni wetu wanasema la, ni vita vya fitna baina yao. Kuna Msomali mmoja, shekhe mmoja wa Kisomali kule Nairobi, anaitwa Muhammad Ummal, maarufu katika mashekhe wa Kisomali ambao ni maarufu kwa wao, wanawakubali, ni mtu anayekubalika katika jamii yao. Yeye alikuwa ni katika watu ambao walikuwa wakipigania wakisema kwamba Somalia kuna jihadi na vijana waende. Alifunga safari siku moja, alikwenda, nadhani wewe unamfahamu Ummal. Amekwenda kule, alipoangalia ile mazingira yalivyo, yani ile hali halisi, hali inavyozungumzwa huku na hali halisi ilivyo, aliporudi akasema jihadi, si Somalia hakuna jihadi, kuna vita vya fitna baina ya Waislamu kwa Waislamu, ni harbu fitna. Wakaona kwamba huyu bwana kanunuliwa pengine. Ndivyo ilivyo. Sasa ukizungumza ule usawa ile utaonekana au kibaraka. Sasa Waislamu kwa Waislamu wanapigana, kwa hawa wanawatumu kwamba hawa wanatumiwa na Waethiopia na wanatumiwa na Amerika, na sisi tunataka dola. Unaona sasa? Kwa wakawa hawa wanawakufurisha hawa na hawa wanawakufurisha hawa. Hawa wachukua nguvu kutoka makafiri, hawa watumia nguvu za kibabe za kiharamia, yani wanateka meli za watu na vitu vya watu kuwapiga vita hawa. Haya, nenda. Kuna watu walitoka hapa wakaenda Iraki kwenye vita. Walikwenda kwenye vita kwenda kumsaidia Saddam Hussein kwamba jihadi, Amerika amekuja bwana, qatiluhum hatta la takuna fitna, si ndio? Watu wametoka huku wakakimbia wakaingia Iraki. Sasa wewe huna akili kwanza, wenda fikizia kwa nani? Je, hao unaowafuata una hakika gani kwamba kivita kwamba atakukubali kwamba huyu ni mwenzetu? Kwamba wewe umetoka huku sasa mimi ndamsaidia Saddam, afika pale, hey, wewe ni nani? Mimi nimetoka Tanzania kuja kuwasaidia nyinyi. Watakuwa na imani gani kwamba wewe ukwenda kuwachunguza, ukuje fanya ujasusi?
Na ndio pale wengine walipoingia tu wakaanza kulia. Sasa mtu hawezi kutoka, mama wataka kurudi nini jihadi? Pigana mpaka ufe. Simenielewa? Kwa nini? Kwa sababu wao wanaamini kwamba hivi vita ni hadaa na wanawezekana watu wakawa ni madsusin, wamechomekwa. Sasa wewe wajipeleka peleka vipi? Na ndio maana wengi walikufa, na katika vijana wengi wanaokwenda Somalia pia wengi wamekufa, vijana wa Kimombasa wengine tuwafahamu, wengi wamekufa, maskini ya Mungu. Sasa watu hawaendi namna hiyo katika dini. Dini haiendi kwa hamasa. Sasa dini inataka watu watulie kiilmu na taratibu. Mabadiliko hayawezi kuja namna hiyo. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. يخبر تعالى عن أكثر الناس أنهم لو أمروا بما هم مرتكبونه في الملاهي لما فعلوه، لأن طباعهم الرديئة مجبولة على مخالفة الأمر، وهذا من علمه تبارك وتعالى بما لم يكن أو كان فكيف كان يكون. ولهذا قال تعالى: ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kuhusiana na tabia ya watu wengi kwamba lau wangeamrishwa kwa yale ambayo wanayafanya katika makatazo kwamba yafanyeni, basi wasingeyafanya haya mambo yaliyoharamishwa. Lau ingekuwa ni wajibu kwetu sisi tuyafanye, fanyeni basi, kwa sababu tumeamrishwa tusingeyafanya. Na hii ni kwa sababu nafsi, tabia mbaya, nafsi chafu zimeumbwa katika kupenda kukhalifu amri. Watu wanapenda mambo maovu na nafsi zinakaribia kuyafanya kwa sababu imekatazwa. Lakini lao ingekuwa imeamrishwa kwamba kila siku utakiwa unywe pombe, basi watu wengi wangekhalifu, wasingekunywa, ingekwenda kinyume. Kwa nini? Kwa sababu nafsi majbulatun ala mukhalafati al-amri, nafsi zimeumbwa katika kupenda kukhalifu amri. Kwa hiyo hili ni katika uthibitisho wa amri wa ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala ya kujua lile ambalo halikuwa, lau kwamba lingekuwa lingekuwaje. Ndio maana akasema walau anna katabna alaihim, lau kwamba sisi tungeliwafaradhishia wao kwamba ziueni nafsi zenu, kwamba ruhusa kuuana wenyewe kwa wenyewe ni wajibu muuane, aniqtulu anfusakum, ya kwamba ziueni nafsi zenu, au ikhruju min diyarikum, au tokeni kwenye nyumba zenu, kwenye miji yenu. Ma faaluhu illa qalilun minhum, wasingelifanya hayo isipokuwa wachache miongoni mwao. Walau anna katabna alaihim, na lau kwamba sisi tungewaamrisha wao au tungewafaradhishia wao, aniqtulu. Baadhi ya wanawachuoni Wamesoma kwa dhammu ya nuni, anuqtulu, naye ni Ibn Amir, lakini baki saba katika wanawachuoni wale wa qiraa wamesoma kwa kasra. Kwa imesoma anuqtulu anfusakum, kadhalika katika au ukhruju, au ukhruju. Kwa hiyo viraa vyote hivi viwili ni katika viraa vilivyothibiti, aniqtulu anfusakum au ikhruju, kadhalika anuqtulu anfusakum au ukhruju min diyarikum ma faaluhu illa qalilun minhum. Lau kwamba tungewafaradhishia wao kwamba ziueni nafsi zenu, kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu, an iliyokuja hapo itakuwa imma ni masdaria au an kwa maana ya tafsiria. Lau kwamba tungewafaridhishia wao kwamba ziueni nafsi zenu, kwa hiyo ikiwa masdaria tafsiri yake itakuwa lau tungewafaradhishia wao kuziua nafsi zao, nafsi zenu na kutoka katika miji yenu, tafsiri kwa masdar kwamba ziueni nafsi zenu au tokeni katika miji yenu. Ma faaluhu, wasingelifanya hilo illa qalilun minhum, isipokuwa wachache miongoni mwao. Na neno qalili pia vile vile limesomwa katika viraa viwili kwa rafu, kwa maana ya kwamba ni badal ya fa'il ma faaluhu, na vile vile imesomwa kwa nasb illa qalilan minhum, kwa sababu ya ni mustathna bi illa qalilun minhum, isipokuwa wachache miongoni mwao. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi, basi lau kwamba wao wangeyafanya yale wanaoamrishwa, kwa maana kwamba na wakayaache waliokatazwa, lakana khairan lahum, ingekuwa ndiyo kheri kwa wao. Lakana khairan lahum, ingelikuwa ni kheri kwa wao. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bih lakana khairan lahum, na lau kwamba wao wangefanya kile lile waliloamrishwa, basi ingekuwa ni kheri kwa wao. Wa ashadda tathbita, na ingekuwa ni zaidi, ni nguvu yenye kutilia nguvu zaidi katika kusadikisha. Wa ashadda tathbita, na ingekuwa ni yenye kutilia nguvu zaidi katika uthibitisho, kwa maana imani zao zikipata nguvu zaidi. Kwa nini imeteremka aya hii? Imesemwa kwamba sababu ya kuteremka aya hii, kuna baadhi ya watu katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakizungumzia habari na Mayahudi, au Mayahudi, inasemekana kwamba Mayahudi walikuwa wakijifakharisha mbele ya baadhi ya wanafiki na baadhi ya masahaba kwamba sisi tuliamrishwa huko nyuma, tuliamrishwa kwa sheria yetu tuuane wakati wa kuleta tauba, na sisi tukafanya hivyo, lakini nyinyi mmeshindwa kumtii mtume wenu. Baadhi yao wakasema hapana, sisi lau pia tungeamrishwa kama hivyo tungefanya. Ndio ikateremka aya hii. Na inasemekana kwamba haikuwahusu wanafiki peke yao, bali pia vile vile aya hii imeteremka ikawahusu baadhi ya masahaba, na wakasifiwa baadhi yao, wakatufanywa istithna kwamba baadhi yao wachache katika hao kama wataamrishwa basi nao watafanya. Ala kulli hal, hiyo imeteremka kwa ajili ya wanafiki au imeteremka kwa ajili ya masahaba wote, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitisha kwamba lau kwamba Watu wataamrishwa hayo, basi sio wote watakaoweza kufanya hivyo, isipokuwa wale Waislamu wa kweli waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ndio wachache, ndio watakaoweza kuitekeleza amri hiyo. Na lau kwamba kama tutahusisha wanafiki, basi itakuwa maana yake lau kwamba wao wangeyafanya yale ambayo wameamrishwa, ingekuwa ni kheri kwa wao, au wasingefanya hayo. Lau kwamba tungefaradhisha juu yao, zuieni nafsi zenu na tokeni kwenye nyumba zenu, wasingefanya hayo isipokuwa wachache miongoni mwao, yani katika hao wanafiki. Hao wanafiki watafanya baadhi yao kwa riaa na sum'a, na ndio wachache katika wao. Lakini tafsiri itasimama zaidi itakapokuwa imekusudiwa Uislamu wote, hata wale wanafiki wanaodhihirisha Uislamu. Kwa maana kwamba lau kwamba watu wote wangeamrishwa katika sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ziueni nafsi zenu na tokeni katika miji yenu, wasingeweza kufanya hivyo isipokuwa wachache miongoni mwao, yaani wale Waislamu wa kweli walioamini kisawasawa, na wangelifanya hivyo ingekuwa ni kheri kwa wao na ingeleta uthibitisho zaidi wa imani zao. Aya hii, kipengele hiki kinaonyesha kwamba faida zake kwamba mtu kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kuyaacha yale yaliyokatazwa, kufanya hivyo ni sababu ya mtu kupata uthibitisho wa imani na imani kupata umadhubuti. Yani mtu kuwa ndani ya taa ni moja katika sababu zinazompa mtu umakinifu wa imani, na ndio maana Ahli Sunnah wal Jamaa wakawa wanasema imani ni kauli na ni vitendo na itikadi, na imani inazidi kwa kufanya taa na inapungua kwa kufanya maasi. Kwa hiyo hapa tuambiwa kwamba lau kwamba watu watafanya yale ambao wameamrishwa, hili litawapa uthibitisho zaidi katika imani yao, kwa maana kwamba imani inapata salaba na uzito na umakinifu kwa sababu ya kufanya taa. Kwa hiyo moja katika faida ni kwamba ukifanya taa imani inazidi na kupanda, imani inazidi na kuongezeka na kupanda zaidi. Kadhalika katika faida zinazopatikana, Allah subhanahu wa ta'ala katika 67 anasema wa idhan la atainahum min ladunna ajran adhima. Wa idhan la atainahum min ladunna ajran adhima, na kadhalika tungeliwapa wao kutoka kwetu sisi ujira mkubwa. Ibn Kathir akasema ai aljanna, tungewapa pepo pamoja na imani madhubuti na yaqini, pia vile vile tungewapa ujira mkubwa ambao ni pepo. Wala hadainahum siratan mustaqima, na tungewaongoza wao njia iliyonyooka. Lau kwamba watu watafanya yale walioamrishwa na wakayaacha waliokatazwa, basi tungewapa umadhubuti katika imani, pia vile vile tungewapa kutoka kwetu ujira mkubwa, na hali kadhalika tungewaongoza katika njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ambayo kila siku Waislamu wanaoswali swala tano wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze kwenye njia hiyo, wakisema ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Tena kwa kuainisha hasa njia gani? Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha. Ghairi almaghdubi alaihim, njia ya wasiokuwa walioghadhibikiwa, yani Mayahudi. Wala dhalin, wala sio njia ya wale waliopotea, yani Manasara. Watu wanaomba hidaya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu man yahdi llahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia hidaya na kumwandikia uongofu kwamba aongoke, Huyo ndio atakayeongoka. Man yahdi llahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil, na yule ambaye Allah amemwandikia dhalala, kupotea, falan tajida lahu waliyan murshida, hutopata mtetezi rafiki atakayeweza kumuongoza katika njia ya sawasawa. Kwa hiyo Allah ndiye anayeongoza njia iliyonyooka, na sisi tumuomba yeye hidaya, atupe hidaya. Lakini miongoni mwa sababu za kupata hidaya na muongozo ni watu kushikamana na taa na njia ya sawasawa, kufuata yaliyoamrishwa na kuyafanya na kuyaacha yaliyokatazwa. Ndio maana Allah akasema, walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum, lau kwamba wao wangeyafuata, wangeyafanya yale waliokuwa wameamrishwa, ingekuwa ni bora kwa wao, wa ashadda tathbita, na ingekuwa imeleta uthibitisho zaidi katika imani. Wa idhan la atainahum ajran adhima, na tungewapa wao ujira mkubwa. Wala hadainahum siratan mustaqima, na tungewaongoza njia iliyonyoka. Hiyo njia iliyonyoka ambayo wanaiomba na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kila siku na kuitikia amin. Wala dhalin, watakasema amin. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kuyabainisha haya, waman yutii llaha warasula, basi yule ambaye atamtii Allah na atamtii mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani man amila bima amarahu Allah wa rasuluhu, yule atakayefanya yale aliyoamrisha Allah na mtume wake, wataraka ma nahahu Allah anhu wa rasuluhu, na akayacha yale aliyoyakataza Allah na mtume wake. Allah anasema faulaika, hao walio watakaofanya hayo, ma'alladhina, watakuwa pamoja na wale ambao an'ama Allahu alaihim, watakuwa pamoja na wale ambao Allah amewaneemesha juu yao, yani fi dari karamatihi, yani aljanna, watakuwa pamoja nao katika pepo. Ma'alladhina an'ama Allahu alaihim, pamoja na wale ambao Allah amewaneemesha juu yao, minan nabiyyin, katika walioneemeshwa na Allah ni katika manabii, wasiddiqin, na wale wa kweli wenye kusadikisha, washuhadai, na mashahidi, yani waliopigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na wakafa katika kuipigania dini hiyo, wakauawa katika hilo, wasalihin, na wale wenye kutenda mema, wasalihin, na wema wenye kufanya mambo mazuri, wa hasuna ulaika rafiqa, na uzuri ulioje kwa watu hao kuwa ndio masahiba, yani marafiki, ni uzuri ulioje. Wa hasuna ulaika rafiqa, na uzuri ulioje usuhuba na watu hao, kwa maana kwamba yule ambaye atakayekuwa amepata usuhuba wa kusuhubiana na watu hao waliotajwa, basi atakuwa katika kheri, kwa sababu ni usuhuba ulio bora zaidi. Siku zote katika mambo mazuri mtu ambaye amejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kupata bitana saliha, marafiki waliowema, watu wazuri ambao hawana ghishi na khiana, watu ambao watakusafia nyoyo na nia katika yale yako unayofanya. Lakini Allah akikusaliti na ashrar na julasa usui, watu waovu, ni wale ambao wanapopewa hawafanyi shukrani na wakinyimwa wanasema vibaya, hawakuhifadhi wewe unapokuwa haupo, kwa maana kwamba hawakunusuru ikiwa mwenyewe upo. Wao wanakuwa ni maadui au pamoja na maadui zako. Ukisema vibaya, basi na wao pamoja na hao wenye kusema vibaya, wenye kusema vibaya. Na pengine ukisema vizuri kama wewe haupo, basi wao ni katika wale ambao wanataja mabaya yako. Hao ni watu waovu. Kwa hiyo ukipata marafiki kama hao, wewe ukadhania ni marafiki, basi utakuwa umekula hasara. Lakini ukipata marafiki wema khullas, ambao pamoja na wewe wako tayari kukutetea katika yale mema unayofanya na kuyatangaza kuwa ni mema, na kukutetea katika maovu, Kwa kukunusuru wewe, ima kwa kushika mkono wako kukunasihi katika njia ya haki, kwa kuelekeza kwamba huku unapokwenda siko, basi hao ndio marafiki wa sawa sawa, hao ndio marafiki wazuri. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo mazuri ambayo atakuwa ameandaa katika janna ni mtu kuwapata marafiki wazuri, manabii, watu wa kweli, mashahidi na watu wenye kutenda mambo mema. Hao ndio marafiki zake mtu atakaokuwa nao katika pepo, kwa sababu siku zote almar'u ala dini khalilihi, mtu anakuwa kwenye tabia ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalilu, basi mmoja wenu na atazame ni nani amfanye rafiki. Kadhalika mmoja katika shuara anasema, anil mar'i la tasal wasal an qarinihi innal qarina bil qarini yaqtadi. Siku zote kutoka kumjua mtu usiulizie yeye mwenyewe yukoje, ulizie marafiki zake, rafiki yake nani, sahiba yake mkubwa nani, kwa sababu siku zote rafiki anafuata tabia ya rafiki yake. Kwa hiyo ukitaka kumjua mtu yeye yuko vipi, tabia yake ikoje, tazama rafiki yake nani. Haiwezekani ikawa rafiki ni muovu na wewe ukawa mwema, itakuwa uovu wake unajua, ila itakapokuwa hamna urafiki wa kweli. Lakini kama ni sadiki, hasa sahiba yako, yale yake ni yako. Yani almar'i la tasal wasal an qarinihi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi yake alipoulizwa na masahaba zake, ya Rasulullah, sasa hivi tuko pamoja na wewe katika majlis, twazungumza, tukusikiliza, twakuona, twasalimiana, tupeana mikono, twasaidiana katika mambo mbalimbali, tunakutii na kusikiliza. Lakini sasa leo uko pamoja na sisi, kesho wewe utakufa, si muda mrefu utaondoka duniani, la rafiq la a'la, urafiki wetu utakuwa ndio basi tena, maana wewe utakuwa katika a'la illiyin, daraja za juu kabisa katika pepo, sisi hatuwezi kuzifikia daraja hizo, itakuwaje ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, arrajulu ma'a man ahabba, mtu siku zote atakuwa pamoja na wale anaowapenda. Ndio fadhila ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ataziweka. Mtu atakusanyiwa dhuria yake muda wa kuwa ni njema, ataunganishiwa yeye na familia yake na watoto wake na jamaa zake, wote watakuingia katika janna, watakusanywa mahali pamoja, atapata muanasa kwa wao. Wanasalu llaha an yajalana min ahli aljanna. Kwa hiyo asema Allah subhanahu wa ta'ala, yule atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi huyo atakuwa pamoja na wale ambao amewaneemesha Allah subhanahu wa ta'ala katika mitume min manabia, kadhalika watu wa kweli na mashahidi na watu wema, na hao ndio marafiki walio wema. Kwa hadithi ilikuja kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, amesema alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, innaka la ahabbu annasi au la ahabbu ilayya min nafsi, wewe unapendeza zaidi kwangu mimi kuliko nafsi yangu, wa ahabbu ilayya min ahli, na kupenda zaidi kuliko familia yangu, wa ahabbu ilayya min waladi, wa inni la akunu fil baiti faadhkurk fala asbir au fama asbir hatta atiyaka faanzuru ilayk, na kupenda zaidi kuliko watoto wangu. Wakati mwingine nakuwa nyumbani kwangu na kukumbuka wewe, siwezi kuvumilia isipokuwa natoka nyumbani na kufuata ili nikuone tu. Nikikaa nyumbani namkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah Rasulullah. Siwezi kupata subra, natoka nyumbani naja kwako nije nikuone tu ya Rasulullah. Wa idha dhakartu mauti wa mautak, nikishakumbuka mauti yangu, kifo changu na kifo chako, araftu annaka idha dakhalta aljannata rufi'ta ma'a an-nabiyyin, nakumbuka naona kwamba wewe ukishaingia peponi utanyanyuliwa juu kabisa, utakuwa pamoja na manabii. Wa idha dakhaltu aljannata khashitu alla arak, na mimi nikiingia peponi naogopea nisije nikawa ndio sitokuona tena ya Rasulullah. Falam yarudda alayhi sallallahu alayhi wasallam, mtume hakumjibu kitu sallallahu alayhi wasallam, hatta nazalat alayhi waman yuti' llaha warrasula faulaika ma'a alladhina An'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada. Ibn Kathir ametaja riwaya hii kwa sigha ya tamrid, kama kutaka kuidhoofisha hivi. Tayeb. Kwa hiyo katika aya hizi tulizosoma tunapata faida kwamba taatullah, taa ya Allah, mtu kumtii Allah na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya kukutanishwa na watu wema, ni sababu ya mtu kukutanishwa na watu wema. Watu wema wenyewe ndio hawa tuliowataja katika maelezo yaliyopita katika aya hii, manabii, watu wa kweli, mashahidi na watu wema. Na hiyo ndiyo nini? Ni kheri na ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah akashia kusema dhalika alfadlu min Allah wa kafa billahi alima. Na hiyo ni fadhili itokayo kwa Allah, dhalika alfadlu min Allah, yani min indillah. Hiyo ni fadhila itokayo kwa Allah. Yeye ndiye ambaye amewapa umakinifu watu hao kutenda kheri hizo. Mtu kuwafikishwa kufanya kheri ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kupewa umakinifu wa kudumu katika kheri ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wengi katika watu hawana subra ya kudumu katika kheri, wamekosa subra ya kudumu katika kheri, kwa maana kwamba hawawezi kufanya taa kwa kipindi chote katika maisha yao. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ahabbu al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qall, bora ya amal inayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ile ya kudumu, hata kama ni kwa uchache. Ikawa kila siku wewe waswali witri peke yake katika swala zako za usiku, rakaa zako tatu tu za witri basi, lakini daima amali hii inapendeza zaidi kuliko ile ya fujo. Ukakaa miezi 7 8, alafu mara moja ukaanza kuswali usiku mmoja, usiku ile mpaka asubuhi waswali, alafu ndio ukishalala tena ndio khalasi hiyo, pengine tusubiri mwakani tena. Siku ukibahatika kushika Qur'ani hivi, pengine labda ukasoma sehemu kubwa, alafu ndio khalas. Hiyo amali kama hizo mara nyingi kutokana na vishawishi tu na nguvu ambazo hazizalikani kutoka ndani ya imani ya mtu, ndani ya moyo wa mtu, ni ushawishi fulani unaweza ukaja, lakini bora ya amali ni ile ya kudumu, hata kama ikiwa ni kidogo. Lakini bahati mbaya Waislamu wengi tumeshindwa kudumu hata katika faradhi kama faradhi za swala. Kwa hiyo kudumu katika amali ni fadhila za Allah, dhalika alfadlu min Allah, hiyo ni fadhila itokayo kwa Allah. Wakafa billahi alima, na Allah anatosha kuwa yeye ndiye mjuzi zaidi, kwa kuwa yeye ndiye mjuzi, alimjua ni nani anastahili kuongoka na kumpa taufiki. Atosha yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mjuzi wa hilo. Kwa hiyo hizi ni aya takriban 70, aya 5 mpaka aya 70 na aya 70. Inshallah darasa kufuatia tutaanza aya 71 mpaka 74. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa wale ambao wataingia peponi wakawa pamoja na manabii na siddiqin na shuhada wa salihin. Lakini yote katika taufiki ya Allah, watu kudumu katika amali na kupewa thabati katika nyoyo na umakinifu wa kufanya mambo ya kheri na kukumbuka kufanya tauba kabla ya mauti kwa yote ambayo yanampitikia mwanadamu, ima upungufu katika amali, yani zile amali za kheri ambazo ilikuwa takiwa zifanye akafanya upungufu ndani yake, au katika maovu anayoyatenda sirran wa jahra. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki hizo, kwa sababu yote hiyo ni fadhila zake na ni rahma yake. Tayib, maswali.
Maswali kutokana na aya tulizosoma tunaeleza kwa ufupi, hatutaki kutoa maelezo marefu katika aya. Tunasoma kwa kadiri ya kueleweka aya, nini makusudio yake, nini muradi wake, na sharhi fupi tu. Haina haja kuzunguka kwenye lugha ukatoka huko visa mbalimbali ukarudi, pengine tukatoka nje ya muradi. Naam, swali ulizo.
Ni kusema kwamba mtu ataingia peponi yeye pamoja na familia yake atakapokuwa matunda mema.
Naam,
Sasa pengine mtu atakuwa ameoa mke akawa amepigwa, alafu akafa yule bwana wa mwanzo, akaja akaolewa tena na mume mwingine, akawa na yeye pia amepigwa. Sasa ni yupi yule ambaye atakuwa?
mume wake atakuwa nani huko peponi? Yaani wewe wa mwanamke mkawa katika kheri mpaka umeondoka duniani, umemwacha mke huko nyuma, amekaa eda, amemaliza, akaolewa na mume mwingine. Baada ya kuolewa, pengine mwanamume yule naye akawa ni mume wa kheri, ima mwanamume akatangulia kufa akaja kaolewa tena mwanamke, au mwanamke akawa amefariki, lakini tayari kashaolewa na wanaume wawili, wewe ulitangulia, alafu kisha mwingine alikuja nyuma. Unapoingia peponi inakuwaje? Utakutana na mke huyu, atakuwa ni mke wako katika janna au ni mke wa nani? Kuna kauli mbili ambazo nimeziona kwa wanawachuoni wakizitaja, moja imezidiwa nguvu. Kauli ya kwanza inasema kwamba mwanamke huyu atapewa khiari, achague mwanamume gani anayempenda na atakuwa ndio mume wake katika pepo. Hii ni kauli. Na kuna kauli inasema mume wake ni yule atakayekufa naye wa mwisho atakayekuwa naye, na hii ndio iliyo na nguvu kuliko ya kwanza, kwa maana kwamba mfano kama vile Umu Salama radhiallahu anha ambaye alikuwa ni mke wa Abu Salama. Umu Salama radhiallahu anha alihama pamoja na mume wake kutoka Makka. Mume wake alitangulia, kisha akafuatia baadaye, baada ya jamaa zake Banu Makhzum kumkatalia asifanye hijra na mumewe. Ikawa hali hanywi, yake kukaa juani tu, analia kila siku, mpaka alipopata faraj ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa chake ni kirefu. Akatoka Makka akaenda Madina, akamfuata mumewe, wakaishi kwa muda mfupi tu Madina. Katika vita vya Uhud, mume wake Abu Salama alikwenda vitani, naye akawa ni miongoni mwa waliouawa vitani. Umu Salama alikuwa na watoto wadogo, alilia sana akifikiria nitaishi vipi katika mji wa Madina ambao mimi ni mpweke, na akiwatazama asema sioni mtu anayelingana na Abu Salama anaweza kunioa mimi. Mtume sala sallama akamwambia atamke maneno ambayo ni mafundisho ya mtu anapopata msiba, na kwa kufanya hivyo atapata badali. Ikawa Umu Salama kila akitazama aona mimi sioni badali, mimi ndio nishakuwa mkiwa, sina tena mume, Abu Salama ameshaondoka, ni nani atakayekuwa mfano wa Abu Salama? Lakini kwa kuwa ni amri ya Mtume sala sallam akasema. Baada ya muda Mtume sala sallam akapeleka posa, akamwoa Ummu Salama ambaye ni Ummul Mu'minin. Kwa hiyo Allah akampa badali iliyo bora kuliko nani? Kuliko Abu Salama, kwa sababu ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Ummu Salama ni katika wake zake Mtume katika pepo, na si mke wa Abu Salama tena. Kadhalika Asma bint Abi Bakr radhiyallahu anha, la Asma bint Umais aliolewa na Jaafar na akaishi naye kwa muda mrefu. Jaafar alipouawa katika vita akaolewa na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakr akamuoa na akazaa naye watoto. Abu Bakr alipokufa akaolewa na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Kwa Asma atakuwa ni mke wa Ali bin Abi Talib.
Na ndio maana katika vitu vikubwa ambavyo vinafanyika huko katika kabla watu kuingia peponi, Allah subhanahu wa ta'ala ataonyesha kitu kimoja, asema wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan, tutaondosha katika vifua vyao vinyongo. Mtu hatopata kinyongo, da mke wangu yani miaka tumeishi tumezaa watoto, mimi nimeondoka nyuma umeolewa na kukosa kile kinyongo kile hakita kuwepo, wala hutofikiria hivyo. Allah atakupa badala. Si Mungu anaweza kukwambia mimi siwezi kuolewa hata siku moja. Wewe ukifa wewe mimi siolewi tena. Akuliwaza. Ukaona ni kweli. Ikapita miaka miwili mitatu mpaka mitano, akuta sasa huu Uislamu wa vipi bwana? Utakaa hivyo mpaka lini bwana? Pengine Allah akakupa umri, huwezi kujua khairi yako iko wapi. Vishawishi vikaja, mara akaolewa. Na alikwambia mimi siolewi. Sasa usije ukamgeuka kwambia wewe ulisema utaolewa, itakuwaje? Tayari hiyo ishapita na mke ni wa huyo aliyopita atakayekuwa naye. Hii ni kauli ambayo wanawachuoni wanaipa nguvu kuliko kauli ya kupewa khiari. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatoa badali nyingi, anafanya iwad biidhnillah. Nasallallahu alafia wassalam. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Hilo ndio jambo kubwa. Yule ambaye ataepushwa na moto akaingizwa peponi, huyo atakuwa amefaulu. Mambo mengine kupata hiki na kile, Allah subhanahu wa ta'ala fadhila zake ni pana kabisa. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, atakupa Mola wako na utaridhia. Naam. Swali jingine kama lipo. Naam.
Mtu anayo haki ya kudai kwamba mimi ninafanya hivi, labda afanya maovu, akasingizia kwamba Mwenyezi Mungu ndio kaniandikia hivi.
Akasingizia qadar kama waliofanya washirikina, kwamba lau shaa Allahu ma abadna min duni, lau tungetaka Allah, angetaka Allah tusingeabudu kitu kingine kinyume chako. Wanasingizia qadar, Allah angetaka mimi nisingefanya hivyo. Haya kila mara tunayazungumza kwamba hawa ni watu ambao hawajakuwa na imani madhubuti juu ya qadar, na walipokuwa baadhi yao walipoleta shubha kama hizo katika zama za Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Umar naye aliwalipizia kwa qadar. Mtu anafanya makosa, sasa wewe, mimi nishakadiriwa bwana na Allah nifanye madhambi haya, sasa mbona mwanilaumu tena? Ambao mchape wewe kwanza, tiwa bakora kweli kweli. Kwa nini mwanchapa? Anasema hii pia nayo ni qadari, pia itabidi uikubali. Usikubali qadari tu ya kufanya mambo yako, na hii qadari ya kuchapwa pia uikubali kwamba nayo pia ni nini? Qadari. Lakini ukiwaangalia utakuta wanathibitisha qadari katika hawa za nafsi zao. Katika baadhi ya mambo watakwambia hii ni qadari, lakini mambo mengine hakubali kwamba ni qadari. Sasa kuna mkono wa mtu, uonevu, kuonyesha kwamba hapa sasa watu wanafuata matamanio ya nafsi. Lakini Muislamu wa kweli atakiwa aamini qadari katika pande zote, na mtu anapofanya maasi asisingizie qadari, ni nafsi yake ambayo ni ammaratu bisu ndio inamwamrisha katika hilo. Wa in lam yatadarakahu Allahu ta'ala birahmati layakunanna min alhalikin. Angalia Allah asipomdiriki na rehema yake ataangamia. Kwa hiyo ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe tawfiki ya kusimama katika haki, na pale unapoteleza basi akutanabaishe urudi katika usawasawa, sababu zalla ni kitu kimoja cha hatari sana. Unaweza kuteleza dakika ya mwisho, dakika ya majeruhi, wateleza alafu kaburini. Sasa ni jambo baya sana. Ukiwa wateleza alafu ukapata wakati wa kushtuka ukamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika ma istata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ukipata muda wa kufanya hivyo ni khairul azim, na muda tuko nao lakini tunaufuja. Wallahu aalam. Naam, kuna swali jingine? Darasa yetu mwisho saa 11.
Au mmetoka hamna maswali? Basi tumemaliza. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.